Kwa hiyo tupasa sisi wenyewe fanye tuamke kama tulikuwa tumejisahau hapa na pale. Kabla hatujaenda fanye kuamsha wengine na kuendelea kuamsha wengine, huenda kuna fanye tumelalalala hapa na pale, tuna masazo hapa na pale, tuna mabaki hapa na pale. Tuamke, tutokane nayo, tuondokane nayo. Bandua tupa nje. Simama katika haya, utakuwa salama sana na Mungu wetu atatukuzwa. Tumeamka, tufanye tuamshe na wengine. Haleluya! Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, Mungu ametuhifadhi sana. Tumeona pendwa? Ametuhifadhi sana. Si kwa sababu tu bora tu wema sana, tuna kiroho sana, ametuhifadhi sana. Tujikague mioyo yetu, huko tuendako tuko salama. Tusiishie kuwahubiria wengine na kuamsha wengine tukalala sisi. Na mwishowe Bwana anaweza kuwafanya kututumia. Sisi tuendao huko, tunajiandaa ili tuendapo tuende vizuri. Tumeelewana pendwa? Anatutaka sote tufanye tukae vizuri. Ametuita UCC kama mtoto wake. Apeleke nini? Habari njema, sauti ya mtu aliye nyikani. Sote tujikague, tuangalie maisha yetu. Na Bwana anarudi. Kukaa vizuri na Mungu ni jambo la muhimu sana. Hajakwambia anarudi kesho au kesho kutwa. Usije ukadanganywa kwa sababu amesema kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, kazi inaendelea hivi na hivi, ukafikiri kwamba labda atachelewa sana miaka 100 au miaka 20 au miaka 10. Mimi sijui. Wewe iye usalama wako msubiri Bwana, kwa sababu hujui wakati arudipo. Uwe macho, kaa chonjo wakati wowote, kwamba kikipeka kifanye kikilia, naondoka. Sina hila moyoni, sina unafiki, sina mambo yaliyojificha ficha huko, sina ubaguzi na mtu, sina upendeleo. Tumeelewana pendwa? Natembea katika kweli ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na miaka yote ulioishi katika wokovu, si ubadilike, si ugeuke, si moyo upone. Badilika maisha yako, badilika misemo yako, badilika michapo yako, badilika hata magenge na makusanyiko yako, badilika hata shughuli zako, badilika, uwe kanisani, uwe kwenye biashara, uwe mitaani, kokote kule, Ruiza, uwe juu ya minara, chini ya minara, unauza viwanja, unanunua viwanja kule uendako, kauli zako ziendelee kuwa nzuri. Kama zilikuwa nzuri, kama zilikuwa zimepinda, nyosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna rushwa wala hongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kweli, tujivunie Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumtukuze kwa maisha yetu. Maana alituokoa hivi ili atukuzwe katika maisha yetu. Hatumtukuzi tu kwa nyimbo na vinanda. Kwamba usifiwe na uinuliwe. Tunamtukuza na kuabudu kwa jinsi gani? Kwa maisha yetu, mioyo iliyo safi, iliyonyoka, iliyotakata. Haleluya. Isiyo na makorongo makorongo, iliyo safi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ana siri ya moyo wake. Anajua mambo yaliyomo ndani ya moyo wake. Asubuhi ya leo nakupa nafasi useme na baba yako wa mbinguni. Naomba tusimame. Utasimama na kusema na baba yako wa mbinguni. Umebeba nini katika siri ya moyo wako? Chombo chako hicho umebeba nini? Tu miti tumepandwa shambani mwa Bwana ndani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunazalisha nini? Jina la kuwa hai lakini ufanye umekufa. Usikubali. Jikague moyoni mwako. Umebeba nini ndani ya moyo wako? Ukimpenda Bwana naye mwingine utayatua na kuyatupa chini. Utaibuka au utainuka na neno la kweli la Mungu wetu. Uwe mkweli mbele za Baba yako, ni mwaminifu na ni mkweli. Kijito cha utakaso kipo, kinatakasa na hakuna kinachoshindikana. Ukamwambia Bwana, nina shida hii na hii, naomba kijito cha utakaso kipite juu yangu. Naungama, natubu, naachia. Nisaidie. Nataka kupona. Uliniita ili nikufananie wewe, sio niendelee kujifanania mimi, bali nikufananie wewe. Sema na Baba yako wa mbinguni.
Maana hatukustahili hata kusimama mbele za uso wako. Asante Bwana kwa neno, asante Bwana kwa mtumishi wako, asante Bwana kwa mapenzi.
Tunyooke katika kweli yako Mfalme. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Ulinzi na usalama uwe juu ya watu wako Mfalme. Na Mungu, ukweli na uaminifu ni fungu la mioyo yetu Bwana. Tuwe thabiti mbele zako Mfalme mtakatifu, ili Bwana upate kutukuzwa na matunda uliyokusudia kuzaliwa kwetu Mungu yaonekane yawepo wakati wowote Bwana.
Narudisha kwako sifa, heshima, ukuu na utukufu, kwa sababu Bwana wewe ndio uliyetusaidia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tuseme amina. Asante. Asante sana kwa ushirikiano wako, nikuombe ukae. Mungu akubariki sana.